Mambo ni vipi mwana familia wangu, ni time nyingine poa tunakutana hapa kuweza kujuzana yale yote ya kimichezo ambayo yanazidi kuhappen huko sehemu mbalimbali. Kama ilivyokuwa kawaida yetu sisi Bongo Vibe TV tunayakusanya, tunayachambua na moja kwa moja tunakusogezea hapa hapa kwenye chaneli yetu ya Bongo Vibe TV ili mwanamichezo wetu uweze kunufaika na kukipata kile ambacho kinaendelea kwenye makala mazima ya kimichezo. Sasa siku hii ya leo tunaenda kutua pale kwenye klabu ya Yanga kwenda kuangalia kuhusiana na kinachoendelea hapo, hususani kuelekea kwenye mchezo wa fainali ya Mapinduzi Cup, fainali ambao inazikutanisha timu mbili, timu ya Yanga Sports Club wakicheza dhidi ya timu ya Azam FC, wanalambalamba hawa kutokea pale Chamazi. Na mapema kocha mkuu wa klabu ya Yanga Bwana Pedro Gonçalves yeye amekwishaweza kukitangaza kikosi chake cha wachezaji 11 ambao wataingia uwanjani kwenye kutafuta ushindi kwenye mchezo kati ya Yanga dhidi ya timu ya Azam FC ikiwa ni fainali ya michuano ya Mapinduzi Cup. Sasa ni kikosi gani hiki ambacho kocha mkuu wa klabu ya Yanga ameweza kukitangaza kitachoenda kuvaana dhidi ya timu ya Azam FC? Ili uweze kufahamu kikosi ambacho kocha huyu ameweza kukitangaza, ni kusihi uendelee kusalia nasi hapa hapa Bongo Vibe TV ili na wewe uweze kujua hicho kikosi cha kwanza ambacho kocha mkuu wa klabu ya Yanga Pedro ameweza kukitangaza kinachokwenda kucheza dhidi ya timu ya Azam FC. Lakini pia kabla hatujaendelea mbali, labda nikukumbushe jambo jingine la muhimu mwana michezo wangu. Kama wewe hii ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi alafu bado hauja subscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, basi nikwambie kiukweli wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Cha kufanya sasa hivi ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu zote mpya za kimichezo, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha kuturn on notification kwa kubonyeza alama hiyo ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Maana ukishafanya hivyo, wewe utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kuweza kujipatia kila aina ya taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Hautakaa kuwaza tena utapata wapi taarifa mpya za kimichezo, bali utapokea notification moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi ya kwamba tumekwisha weza kusogezea taarifa mpya ya kimichezo, na jukumu lako mama linakuwa jepesi kabisa, mwana michezo wangu, ni kwenda kutazamia hiyo taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tumeweza kukusogezea wewe moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na kama wewe tayari umekwisha weza kusubscribe channel yetu, sasa twende kazi. Kama nilivyoweza kukujuza hapo awali kuhusiana na kocha Pedro kuweza kutangaza kikosi chake cha wanaume 11 ambao wataingia uwanjani kwenye kutafuta ushindi kwenye mchezo dhidi ya Azam FC katika fainali ya Mapinduzi Cup. Miamba hawa katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu uliotoka kumalizika, msimu 2024 2025, kwenye mechi mbili ambazo aliweza kukutana pale, kila mmoja aliweza kuibuka na ushindi, yani kila mmoja aliweza kumfunga mwenzake. Kwenye mchezo wa kwanza timu ya Yanga Sports Club waliweza kupoteza kwa bao 1-0, lakini kwenye mchezo wa marudiano Yanga aliweza kushinda kwa bao 2-1. Hivyo huu utakuwa si mchezo bali utakuwa ni vita ya kutafuta ubabe baina ya timu hizi mbili. Kila mmoja anahitaji kuonyesha ubabe mbele ya mwenzake. Kwa upande wa klabu ya Yanga anataka kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa, lakini kwa upande wa timu ya Azam FC anataka kuufuta uteja na kujipambanua kwamba na yeye ana kitu na anaweza kukompiti mbele ya vilabu vikubwa kama timu hii ya Yanga Sports Club. Sasa mara baada ya kuweza kukwambia hayo, twende tukaangazia sasa kikosi cha wanaume 11 ambao wataingia uwanjani kwenye kutafuta ushindi kwenye mchezo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya timu ya Azam FC. Naenda kukutajia hapa kikosi cha wachezaji 11 ambao huenda kocha Pedro ataenda kuanza nao kwenye mchezo huo dhidi ya timu hiyo ya Azam FC. Kwa kuanza na golikipa ambaye atasimama katika milingoti mitatu kwa upande wa timu ya Yanga, hapa tutegemee kumuona akiendelea kusimama yule yule Abu Twalibu Msheri, what a performance ambayo anaonyesha katika michuano hii ya Mapinduzi tangu aweze kucheza mchezo wake wa kwanza. Amecheza mpaka sasa hivi ameweza kucheza takriban michezo mitatu, na kwenye michezo hiyo mitatu ameondoka na clean sheet zote tatu. Hivyo unaweza ukaona kwa nini kocha Pedro bado anaendelea kumwamini golikipa huyu Abu Twalibu Msheri kuendelea kusimama Kwenye milingoti mitatu ya timu hiyo ya Yanga Sports Club katika michuano ya Mapinduzi Cup. Lakini kwa upande wa beki nambari 2 hapa tutegemee kumuona akiingia mchezaji Kibwana Shomari akisimama katika ile mbavu ya kulia ama beki nambari 2. Mara zote kwenye michuano hii tumeweza kushuhudia kocha Pedro akianza na mchezaji huyo Kibwana Shomari, na si haba Kibwana anajaribu kumuonyesha kocha kwamba yes, nina kitu na endapo utaniamini nitakuthibitishia hilo. Lakini sasa kwa upande wa beki nambari 3 hapa tutegemee kumuona yule yule si mwingine bali ni Chadrack Boka akiendelea kusimama katika lile eneo la mbavu ya kushoto ama beki nambari 3 ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Chadrack Boka wote tunafahamu ubora wake na tumeweza kumuona mara nyingi anapoanza kwenye kikosi cha kwanza huwa hana kazi mbovu, shughuli yake wote tunaifahamu. Hivyo kocha Pedro huenda akaanza na mchezaji huyu Chadrack Boka katika eneo lile la beki ya kushoto ama mchezaji atakayesimama katika eneo la beki nambari 3. Lakini kwa upande wa beki nambari 4 na beki nambari 5 hapa tutegemea kumuona mchezaji Frank Assinki akishirikiana vema na mchezaji Ibrahim Abdullah Bacca wakianza katika eneo hilo la beki za kati. Mara tu Ibrahim Abdullah Bacca na wachezaji wengine waliokuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa waliporejea tu nchini Tanzania, moja kwa moja waliweza kujumuika na timu yao pale visiwani Zanzibar na kuanza mazoezi ya haraka. Hivyo huenda tukashuhudia kumuona Ibrahim Abdullah Bacca akianza na Frank Assinki katika eneo la ulinzi wa kati kwenye kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Lakini kwa upande sasa wa kiungo nambari 6 hapa huenda tukamuona mchezaji Duke Ogabuya safari hii akishuka chini kucheza kama kiungo mlinzi katika eneo la kikosi cha klabu ya Yanga. Maana mchezaji ambaye tuliweza kumshuhudia akicheza nafasi hiyo Mohamed Damaro anatumikia kadi nyekundu ambayo aliweza kupewa kwenye mchezo ulioweza kupita dhidi ya Singida Black Stars. Hivyo Duke Ogabuya tunaweza kutegemea kumuona akishuka chini na akianza katika eneo hilo la kiungo nambari 6 ndani ya kikosi hiki cha klabu ya Yanga ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya timu ya Azam FC. Lakini kwa upande wa winga nambari 7 hapa tegemea kumuona mchezaji Maxi Mpia Nzengeli akianza katika lile eneo la mbavu ya kulia ama winga nambari 7. Max Nzengeli mchezaji punda kabisa mwenye mapafu ya farasi, shughuli yake yote tunaifahamu na sidhani kama kuna mtu anashaka kuanza kwake katika eneo hilo. Lakini kwa upande wa mchezaji atakayesimama katika eneo la kiungo nambari 8 hapa tutegemee kumuona akiingia mchezaji si mwingine bali akiingia mchezaji Mudathir Yahya basi akianza vyema katika eneo hilo la kiungo nambari 8. Lakini kwa upande wa mshambuliaji nambari 9 hapa tegemee kumuona mchezaji Prince Mpumelelo Dube akianza katika nafasi hiyo, maana hawa wote wachezaji wapo katika kambi iliweza kuwekwa pale na klabu ya Yanga visiwani Zanzibar kwa ajili tu ya mchezo huu wa fainali, na mara moja Dube aliweza kujiunga na timu hii ya Yanga mara baada ya kuweza kutoka pale nchini Morocco kwenye michuano ya AFCON. Hivyo huenda kocha Pedro akaanza naye kwenye mchezo huu hapa, kwa maana ya kwamba huu ni mchezo wa kimaamuzi zaidi na ushindi ndio unahitajika ili kuweza kuamua nani bingwa ndani ya mchezo huu hapa. Lakini kwa upande wa kiungo mshambuliaji ama nambari 10 hapa tegemee kumuona akisimama si mwingine bali mchezaji Pacome Zouzoua akisimama katika eneo la kiungo nambari 10, maana ni miongoni mwa wachezaji viraka ambao wana uwezo kuamudu nafasi mbalimbali wanapokuwa uwanjani. Lakini kwa kumalizia na winga ya kushoto hapa mchezaji nambari 11 tegemee kumuona yule yule si mwingine bali ni Celestine Ecua akisimama vyema katika eneo la winga ya kushoto ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Ni yapi maoni yako? Njoo tuandikie kupitia sehemu ya comment, bila kusahau kulike, kushare na kutufollow.